Itakuwa siku ya vilio vingi sana, hakuna baba, mama, mwana, mtoto wala shangazi. Maana kinywa cha Bwana chenyewe ndicho kilichonena, heri mauti kuliko siku ya mwisho.
Poleni sana.
Komboa nafsi yako mwenyewe, komboa nafsi yako mwenyewe, komboa nafsi yako mwenyewe. Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako mwenyewe.
Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako mwenyewe.
Njoo. Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako wewe.
Njoo. Cheza.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, ukomboe nafsi yako.
Njoo. Waandishi habari, tukae pembeni kidogo. Tusikae mbele ya mwili.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako.
Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo.
Njoo kwa Yesu ikomboe nafsi yako mwenyewe. Ndio ujumbe ambao umeweza kumkaribisha mpendwa wetu hapa akiwa amelala kwenye jeneza lake. Wapendwa, poleni sana familia, poleni sana wasanii, waombolezaji wenzangu. Nilikuwa naomba mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa, mchungaji asogee hapa ili tuweze kuanza rasmi kwa maombi na ratiba nyingine zikapate kuendelea kwa haraka kidogo ili tuweze kuwahi ratiba hii ya kumpumzisha mpendwa wetu kwenye nyumba ya milele. Asante sana Thomas. Karibu mtumishi wa Mungu aliandaliwa.
Muda mrefu hapa. Napiga picha